Tupitie au tudurusu yale yaliyopewa uzito katika kurasa za mbele za magazeti yetu hapa nchini Tanzania.
Ndio.
Na tunaanza na
Tuanze na ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Serikali njia panda rufaa ya kina Mbowe.
Ndio.
Utapata zaidi kwa kina hapo. Ni ile iliyotupwa na Mahakama ya Afrika Mashariki ikipinga uamuzi wa kubadilisha sheria ya vyama. AG Feleshi asema ni mapema kuamua, wanasheria
Wachambua kinachofuata hapa.
wachambua kinachofuata.
Sawa, tutafahamu kitakachofuata baadaye hapo sasa.
Ni kesi ile ambayo ilikuwa inaweka mapingamizi kwenye masuala mbalimbali ya sheria za uchaguzi ikiwemo wasimamizi wa uchaguzi kusimamiwa na wakurugenzi, namna ambavyo uchaguzi unaendeshwa, tuseme tume huru ya uchaguzi kwa ujumla.
Wakurugenzi.
Sasa mambo bado, kwa hiyo serikali ipo njia panda, na hapo ananukuliwa aliyekuwa rais wa chama cha mawakili na Rugemeleza Nshala, lakini pia mwanasheria mkuu wa serikali Dr.
Sawa.
Feleshi na wataalamu wengine wa sheria ambao wamezungumzia hilo.
Na utapata kwa undani wake ukipata nakala hii katika ukurasa wa 4. Kuna habari nyingine hapa, mauaji ya madereva pikipiki ya tikisa. Ni huko Musoma ambapo hali ya sintofahamu imewakumba wakazi wa kijiji cha huko Musoma, kijiji kimoja wilaya ya Butiama mkoani Mara, baada ya watu wasiojulikana kuua na kuwapiga na kitu kizito waendesha pikipiki wanne katika maeneo tofauti usiku wa kuamkia jana.
Ndio. Bwana inatisha.
Sana.
Haya, tuachie vyombo vifanye kazi yake.
Ndio.
Tume imetua Kilimanjaro uchunguzi kifo cha Nusura. Kumbuka Nusura, eh?
Kumekucha.
Mpaka leo kumbe bado, eh? Mambo bado.
Hatujapata majibu.
Kwa nini inakuwa ngumu hivyo kupata majibu?
Uchunguzi. Kawia ufike.
Maanake muda umeenda na wenyewe.
Kawia ufike.
Taarifa zilikuwa nyingi wakati mwanafunzi huyu alikuwa anasoma chuo kikuu cha Dodoma alipofariki. Taarifa zikawa zinatofautiana, zinakinzana.
Ndio, kwa hiyo.
Sasa jeshi la polisi lilijitosa kuchunguza, lakini taarifa ya awali ya jeshi la polisi mkoa wa Dodoma pia tuliiona.
Ndio.
Tume ya haki za binadamu na utawala bora pia nayo ikajitosa, lakini pia
Ndio hiyo sasa imetua sasa hivi.
wanakusanya taarifa sasa.
Bila shaka yenyewe itatupatia taarifa ambazo
Kwa hiyo tuvute nini? Subra.
Kawia ufike. Kafulila anasemaje?
Haya, mimi ngoja niwe na subra.
Tuangalie hapo Kafulila.
Kafulila anasema sheria nzuri zitachochea uwekezaji. Ndio anashughulikia masuala ya ushirikiano kati ya sekta ya umma na sekta binafsi, wanaita public private partnership. Na ndio jambo ambalo limefanya nchi nyingi kuendelea.
Kabisa.
Ili nchi iendelee, lazima sekta binafsi na yenyewe ipewe nguvu, ishirikiane vizuri na sekta ya umma kuleta maendeleo. Sasa ni jambo pia la sheria nzuri ambazo zitakuwa zina, unajua sheria inaanza, sera zinatungwa, lakini sheria ndio zinakwenda ku enforce, kusimamia utekelezaji wa zile sera.
Kwa sheria
Kwa sababu sera haiwezi kusimama yenyewe bila kuwa na sheria.
na sheria
Lazima kuwe na sheria ambayo inaweka ulazima wa kutekelezwa kwa hizo sera.
na hapa kwenye uwekezaji bila shaka sheria nzuri ni ile ambayo itakuwa ni 50 kwa 50. Sio sheria ambayo itamkandamiza mwekezaji au itatukandamiza sisi wenye nchi yetu. Maana tokea tunakuwa tunaambiwa sheria nyingi za uwekezaji wananufaika wao, hasa hasa wawekezaji kutoka nje. Sasa sijui kama kuna ukweli hapa au lakini ikiwa nzuri basi tuwe 50 kwa 50.
Kabisa. Kabisa.
Kwa mara ya kwanza leo naomba tusome juu.
Tusome juu, eh? Sio kama tumwachie mwenye michezo.
Kwa mara ya kwanza leo naomba tusome hii habari.
Basi soma. Kama unataka kusoma soma.
Hatujamalizana. Tukutane Algeria.
Au sio?
Na mimi namalizia, tunaenda kupindua meza.
Meza gani?
Tuangalie ukurasa wa gazeti jingine.
Basi kila la heri. Haya bwana, tuangalie Nipashe haijaisha haya.
Nipashe. Umeona?
Pale pale.
Umeona?
Mayele afunga goli la ajabu. Kwa kweli mimi Mayele tumpe maua yake.
Kabisa, ape maua yake.
Na mimi natamani, ni miongoni mwa watu ambao wanatamani Mayele asiondoke Yanga.
Yanga, asante kwa kutuombea mema.
Lakini licha kwamba hawezi kukaa Yanga milele, football ndio iko hivyo.
Sawa.
Mayele afunga goli la ajabu, vurugu zaibuka, waziri athibitisha kifo na majeruhi. Naendelea zaidi kwa kina hapo.
Katika ukurasa.
Ni zile vurugu tulizoziona wakati watu wanapambana kuingia ndani ya uwanja.
Sawa, taarifa nyingine.
Waendesha bodaboda walivyouawa kikatili kichakani usiku, mbio za wajawazito za geuka lulu.
Niliiona ile Tanga pale.
Mashallah.
Joketi ameongoza zile.
Safi sana, wazo zuri sana. Unajua mama mjamzito anatakiwa apate mazoezi. Kwa hii ni fursa pia yeye kupata yale mazoezi.
Kuhamasika.
Kabisa. Wausifu utekelezaji mradi bomba la mafuta unaambiwa unakwenda vizuri. Aliyemtoboa mke wake kwa bisibisi akamatwa.
Tumeiona hii kwenye habari yetu.
Maskini.
Yeah. Lakini bora amekamatwa ili ichukue mkondo wake.
sheria
Lakini Muhimbili kupandikiza figo kwa kutumia roboti. We. Kwa kutumia roboti yani.
Mambo ni mazuri.
Inajipanga kuanzisha upandikizaji wa figo kwa kutumia teknolojia ya kisasa kabisa ya roboti. Nachoamini mimi roboti huwa alikosei.
Sasa kwa nini lisikosea wakati linaongozwa na binadamu?
Limeshakuwa programmed.
Sawa.
Halisahau kisu, halisahau chochote.
Kwani kompyuta yenyewe pia kuna wakati inakosea?
TLS wamesema wakili aliyepigana mahakamani ni kishoka.
Usiniambie.
Hatimaye.
Kishoka. Mimi nilishangaa. Sasa Mimi tangu nimezaliwa.
anapiganaje?
Tangu nizaliwe sijawahi kuona wakili akipigana.
Ndio.
Kwa sababu wakili anajua sheria, anajua kwamba hapa nikipigana lazima nitaingia kwenye matatizo.
Sasa ni kishoka.
Na mimi pia si aghalabu kuona wakili kafungwa, kwa sababu wakili anajua sheria na anajua ni namna gani ya kucheza nazo, kwamba bana hapa nikifanya hivi matokeo yake ni haya.
Sasa ina maana waliompa kesi
wakili na sasa TLS wamesema, unajua TLS hawa ndio wana database ya Unajua bana mawakili ni hawa na hawa na hawa.
mawakili.
Sasa huyu ambaye anaitwa fulani fulani Mbona hayupo?
hatupo naye.
Na namba yake ya uwakili alionayo jina linatokea jina la mtu mwingine.
Waliingizwa mkenge sasa wale walio
Jina lilikuwa linatokea jina la nani? Nation
Kama Nation.
Nation. Kama hicho.
Sasa wale ambao walimruhusu wasimamie kesi yao walikuwa wameingia mkenge.
Kwa hiyo wamemwamini wakili ambaye ni kishoka.
Na alikuwa ameshawatoa.
Maana ni kwamba baadaye wakamatwa tena.
Tuangalie chapa nyingine.
Haya, watalishughulikia hilo nadhani.
Kabisa. Tuangalie chapa nyingine kwa siku ya leo ni Habari Leo.
Unajua haya mambo ya kishoka haya bwana. Imenikumbusha wakili mmoja amefika mahakamani anamsalimia jaji shikamoo.
Kumbe wenyewe hawasalimiani.
Sasa unamwambiaje jaji shikamoo? Yaani wakati unamwaddress judge, unamwambia if it please you your honor. Kama itakupendeza mheshimiwa.
Shikamoo. Au humpi?
Shikamoo. Sasa huo unajua kila sehemu ina utamaduni wake. Sasa ukisikia shikamoo ujue huyu ameleta kitu kipya huyu.
Habari Leo anasema Mongella asifu uwezo wa Samia, awapa mbinu wanawake kuongoza.
Ndio.
Ni katika ukurasa wa 4. Lakini Majaliwa amesema mkono alikuwa mwema jana ambapo aliongoza maelfu kumuaga pale. Na serikali yasifiwa kukubali PPP bandari Dar es Salaam, uwekezaji ule binafsi, na mengi zaidi utayapata hapa.
Ndio. Haya, tuangalie majira haraka haraka. Wataalamu wa JKCI wapata mbinu mpya. Madereva wa boda boda wanne wauawa kinyama. TANESCO yaendeleza miradi ya umeme kufikia malengo, na juzi tulikuwa na program maalum ya TANESCO na wahariri walielezea mengi ambayo yanafanyika. Udhamini wa NMB mikutano ya Alert wafikia bilioni 1.2. Tembo Nickel kuanza uzalishaji 2026, kiwanda chetu kile kule Kagera.
Hatimaye. Sawa. Tuangalie Uhuru sasa. Bila shaka tunahitimisha nayo hii. Uhuru inasema Rais Samia asisitiza amani, utulivu nchini. Utafahamu zaidi katika ukurasa wa ndani. Lakini mbaroni kwa tuhuma za kumtoboa jicho mkewe, tulikuwa nayo hapa kwenye habari zetu.
Ndio.
Na Majaliwa ataka mchango wa mkono uenziwe. Alizungumza jana hapo.
Haya, tueleze mazuri aliyoyafanya. Lucinda atahadharisha vijana kutodanganyika na wanasiasa. Na vijana tusitumike.
Msidanganyike vijana.
Haya, naona umefunga tablet, ndio tumemaliza.
Tumemaliza.